Na tutoke Murang'a sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo wagonjwa katika mtaa wa Kasarani, Mwiki na Githurai wamelalamika kuhusu bima ya afya ya SHA kukosa kufadhili huduma ya matibabu kwa misingi isiyoeleweka licha ya wenyeji kulipa kila mwezi. Kulingana na wagonjwa hao, gharama ya huduma ya afya imekuwa ghali mno kwao na kushindwa kumudu, huku wakiitaka serikali kuondoa vikwazo vilivyopo kutoa nafasi ya matibabu bora. Waliyazungumza hayo wakati wa shughuli ya huduma ya afya bila malipo kwa wenyeji iliyoandaliwa na idara ya afya ya kaunti ndogo ya Kasarani kwa ushirikiano na Hesed Africa baada ya idadi kubwa ya wagonjwa maeneo hayo kukosa huduma hiyo muhimu kwa madai kuwa SHA imekosa kugharamia matibabu kwa wenyeji.
Mimi SHA sijaona ikinisaidia kwa sababu ukienda wanasema inashughulikia mwenye analazwa, lakini outpatient unalipa cash.
Wananchi wamekuwa wakicomplain ati SHA watu wanaitishwa pesa once, ati unafaa kulipa pesa yote at the same time. So hiyo imekuwa ikikuwa ngumu kwa wananchi.
Wengi wakiambiwa waende hospitali za kiwango cha juu, hiyo inamaanisha kuwa level 4 kuendelea, unapata kuwa inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu number one, kama hana SHA inabidi alipe, ama kama for one service or the other SHA haiwezi alipe, inabidi alipe, na hiyo kuingia kwa mfuko ndio wakazi wengi hawawezi manage na.
Aim to have as many of these outreach opportunities as possible because we've come to realize that a lot of the population around don't have medical access or access to medical interventions over long periods of time. So often these outreaches of ours are the only times that they are able to access medical care, medical assessment, and medical treatment.
The key focus when we are implementing in the community is to strengthen the capacity of the primary healthcare, which has enabled us to get information and data that is able to inform our choice of service provision when we are doing medical camps and outreaches.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji.